Moja ya jambo muhimu sana ambalo nimeliona kupitia mitandao ya kijamii ni baadhi ya watu kuwa na adhima ya kuandamana wakidai kuwa wanapinga kile ambacho kimeamriwa kuhusiana na masuala ya uendelezaji au wa ubia wa bandari kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwanza maandamano haya ambayo yamepangwa kufanyika, kilichotokea ni kijana mmoja ambaye amepeleka barua kuonyesha kwamba yeye ndiye anayetaka kufanya dhamana hiyo au kuchukua jukumu hilo, na kwa ujumla tumeelekeza kwamba huu sio muda wa maandamano hata kidogo. Jambo hili kwa mtu yeyote anayetaka kulifahamu, kuna njia nzuri na kuna njia sahihi za kuweza kulifahamu kama wewe ulifahamu. Maandamano yanasitisha muda wa biashara. Maandamano yanasitisha watu kupata huduma kwa haraka za hospitali. Maandamano yanakwamisha uchumi. Na kwa mantikio, natoa rai kwa Watanzania wote na hasa wana Dar es Salaam kutotumika kwenye kila kitu wanachokisikia na wakati huo huo kuanza kukimiliki kama vile jambo hilo limeanzia kwao. Kuhusiana masuala ya bandari, nitoe rai pia kwa wana Dar es Salaam kwamba watumie muda mwingi na watumie muda mzuri kuweza kujifunza mambo ambayo serikali yetu inapanga kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nimeona pia kwenye mtandao ndugu yangu Dr. au Balozi Dr. Wilbrod Slaa, na yeye akieleza mambo yake kwenye mtandao. Mmoja wa watu ambao kwa miaka mingi nimewaheshimu kwa umri wao, kwa nafasi zao, kwa usomi wao ni pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. Sasa na yeye pia nimuonye kwamba kwa umri wake, kwa hadhi yake, sio muda sahihi wa kutumika kulipotosha taifa. Ninamjua kabisa kwamba hata yeye anafahamu vizuri kuhusiana na mambo yote ambayo anayaeleza. Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan anayoikusudia kuijenga na aliyoanza kuijenga ni Tanzania yenye umoja, na ni Tanzania ambayo kwa mtu yoyote ambaye ana azma au jambo la kutaka kufahamu, serikali hii imekuwa very polite. Serikali hii imekuwa na uungwana mkubwa sana kwa mtu yoyote anayetaka kujua jambo kwa ufasaha au jambo kwa undani. Na kwa mantiki hiyo, vijana wote ambao wamekusudia kufanya haya basi waache mara moja. Jambo la pili, ndugu zangu waandishi wa habari, kinachotafutwa si maandamano. Kinachotafutwa ni baadhi ya watu wenye nia mbaya na taifa letu kutumia vijana kuficha mabango yao na baadaye kuyaonyesha ili polisi wawadhibiti na kuwakamata na kuwapiga, ili wayarushe hayo huko wanakotaka kurusha na kuonesha kwamba masuala haya ya kiubia ambayo yamekwishafikiwa kati ya Tanzania na serikali ya Dubai hayana tija kwa Watanzania. Mchezo huo unaratibiwa vizuri na baadhi ya vikundi vya watu na ambao tayari mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nitumie rai hii kuonya kabisa kwamba taifa hili halina dhamira hiyo ambayo imedakwa na kuelezwa na watu kadhaa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuiuza nchi, na ni msamiati wa kihuni, wa kijinga na ambao hatuwezi kuhamasisha katika taifa letu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepewa jukumu la kuiongoza Tanzania hawezi kuiuza nchi yake, wala hana mamlaka kuiuza nchi yake, wala hati ya ardhi ya Tanzania haijaandikwa kwa jina lake, wala hana huo ufunguo wa kuiuza nchi yake. Sasa kunapotokea na watu wazima, watu ambao wana utambuzi na kutumia msamiati au msemo kwamba rais anaweza kuuza nchi, ni msemo ambao hauna tija na ni msemo wa kichochezi na ni msemo ambao haupaswi kuhamasishwa hata kidogo katika taifa letu. Rais ameapa kwa Quran, rais ameapa kutumikia Watanzania, rais ameapa pia kuleta mageuzi na maboresho makubwa ya bandari na kiuchumi kwa ujumla katika maeneo mengineyo. Na kwa mantiki hiyo, kupitia yale maandamano ambayo nayasikia yakiendelea, nayasikia yakiwa yanapangika, Ndugu yangu Mlilo ataendelea kudhibiti baadhi ya mmoja mmoja ambao hao ndio wamekuwa vinara wa upotoshaji katika taifa letu. Lakini jambo la pili muhimu sana, ndugu zangu waandishi wa habari, jambo lenyewe linalolalamikiwa la kuhusiana na masuala haya ya bandari, mimi na uhakika kwa 100% watu wengi bado hawajaelewa, bado hawajasoma, lakini wamelukia kutaka kuanza kufanya fujo, jambo ambalo halina tija. Mimi mkuu wa mkoa hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, nina nyaraka ambazo zinaonesha hicho ambacho kinazungumzwa. Nyaraka hizi ninazo, na katika nyaraka hizi kuna mpaka ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza kuhusu maboresho ya bandari. Lakini zaidi ni kwamba kitu kilichopo leo hii, watu wanapolalamikia kuhusiana na DP World, ninayo hapa proposal hii, ninayo hapa proposal hii, proposal nayo hapa. Watu waje niwapige lecture, waje tusome kwa pamoja ili tuelewe nini hasa ambacho kipo. Sasa labda ninyi ndugu zangu waandishi wa habari, nieleze vitu kwa ufupi kwamba kwa kuwa mkataba huu sasa unakwenda kuboresha bandari, makelele mengi ambayo yanapigwa ndani ya nchi ya Tanzania, Watanzania na waomba wajiulize maswali yafuatayo. Jambo la kwanza, kama kulikuwa kuna watu wanaoendesha mara ya kwanza na ambao sasa nchi imeamua kwenda kufanya maboresho makubwa, je, watu hao wataridhika kwa mkataba huu utakaokuwa na tija kwa Watanzania? Jibu la haraka ni kwamba hawataridhika, na ni ukweli usiopingika kwamba inawezekana hata hao hao wakawa wanatumia nguvu ili ionekane mkataba huu hauna tija kwa taifa letu, jambo ambalo sio kweli. Kilichopo sasa ni kitu gani? Kilichopo sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kulikuwa kuna hati ya makubaliano ambayo inaitwa MOU, ambayo hii ilisainiwa tangu tarehe 27 Februari 2022. Leo ni 2023. Hii ni MOU tu ya kuonesha commitment kwamba tunahitaji sasa makubaliano ya mtu ambaye anaweza kushirikiana na sisi wananchi wa serikali na sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya makubaliano hayo, kinachofuata ni kitu kinaitwa Intergovernmental Agreement. Ni mkataba wa nchi na nchi, ambao huu unasema nini? Kwamba mkataba ulisainiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Lengo ni kwamba ni mkataba kati ya nchi moja na nchi nyingine ambayo tunaita IGA. Na baada ya mkataba huu inafuata mkataba mwingine ambao unaitwa Host Government Agreement. Huu Host Government Agreement watu waje wasome kitu kilichopo. Na mwisho kabisa hapa kuna kitu kinaitwa mkataba wa upangishaji na uendeshaji ambao tunaita Lease and Concession Agreement. Hii ni mikataba ambayo inakuja kwa ajili ya upangaji. Atalipa nini? Nini kitakuwepo? Maboresho yatakuwa vipi? Na hali iliyopo sasa. Ndugu zangu, leo hii meli moja kule kwenye maji, kutokana na bandari yetu kutokuwa kubwa na haijapata maboresho ya kutosha, operation cost ikiwa kule kwenye maji inatumia dola 30,000 mpaka dola 45,000 kwa siku moja. Sasa ikikaa muda mrefu kule kwenye maji, maana ni kwamba anayekuja kulipa zile fedha ni mlaji wa mwisho ambaye ni mimi na wewe. Kwa kama gari yako ilikuwa itakuwa itoke kwa shilingi 2,000, maana yake kwa kukaa pale kwa muda mrefu hizo operation cost na kila kitu itabidi itoke kwa shilingi 4,000. Swali langu la pili, hawa watu ambao ndio wafaidikaji wakubwa kwenye huo mnyororo, je, watautamani mkataba huu wa maboresho ya bandari? Kwa hiyo tusidakie mambo na kuanza kuzungumza kama vile tunayafahamu sana. Kumbe inawezekana tunazungumza kwamba mkataba huu haufai tu kwa sababu haufai kwa makundi machache ya watu waliodhulumu kwa miaka mingi Watanzania wengi. Jambo la pili katika haya haya, serikali hizi itaboresha pia bandari kavu ya Kwala pamoja na hapa Kurasini karibu. Sasa niwaulizeni swali ndugu zangu, itakapoboreshwa vizuri mambo yote yale yakawa yako chini ya serikali pamoja na uwekezaji ambao umefanyika, je, hawa ambao walikuwa wanafanya biashara hizo wataridhika kuhusiana na mkataba huu? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi na kwa namna pana, watu bado hatujasoma vizuri, bali tumebadakia treni kwa mbele. Na ndio maana siku ya Jumamosi tutakuwa na wataalamu, nitatoa taarifa ndugu waandishi wa habari, na tutazungumza vizuri hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi kama mkuu wa mkoa nafahamu mambo mengi.
Na pengine sio vema sana mimi kuyazungumza ama kuyataja kwa kila mmoja, lakini nikigundua kunaendelea kuwa na chokochoko ambayo inafanywa na kikundi kidogo cha watu, sasa nitataja mambo hayo hadharani na namna wanavyoratibu ili kuikwamisha serikali ya Tanzania. Sikutaka kuzungumza haya kwa sababu nilijua hata mimi mkuu wa mkoa sina mamlaka sana kuzungumza kuhusiana na mambo ya bandari kwa sababu ni mambo ya kitaalamu. Wataalamu wanazungumza, lakini baadhi ya watu tunajitoa akili kuonyesha kwamba haya mambo sio yenyewe. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, ninyi mkawe mabalozi. Hapa nina mambo mazuri, mambo makubwa. Hizi ni document, ni nyaraka ambazo zinaonyesha mambo yote ambayo Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekusudia kufanya transformation. Ndugu zanguni, haya mambo ya bandari haya yamekwishafaidisha watu kwa miaka mingi. Rais anachokifanya sasa ni faida kubwa ibaki kwa Tanzania. Mambo mengi, na ndio maana Mheshimiwa Rais anasema kuna hata baadhi ya mashirika itabidi hata yafutwe kwa sababu hayana tija. Maana yake nini kufutwa kwake? Kufutwa baadhi ya mashirika ni kwa sababu yeye Mheshimiwa Rais anagundua na kuona kwamba hayana tija. Na nyinyi mnayafahamu mambo hayo ambayo hayana tija pia yapo. Sasa mimi niombe sana, nachokionya hapa si mkataba kwa ujumla wa mambo ya bandari. Nachokionya hapa ni baadhi ya vikundi vya watu wachache kudanganya watu na kusema kwamba wanataka kuandamana kwenye ardhi ambayo Bwana Albert Chalamila ndiye mkuu wa mkoa. Kwa mimi nitumie nafasi hii kusema watu wasianze kwa kunichokonoa. Wasianze kwa kunichokonoa. Nimeona kuna baadhi pia juzi juzi kuna watu walikuwa wanapinga pia maboresho ya National Housing. Tumekwisha sema moja ya agenda tulionayo sisi katika mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na kuondoa hii migofu ambayo haipendezeshi mkoa wetu wa Dar es Salaam. Migofu hii ambayo haipendezeshi mkoa wa Dar es Salaam mingi pia inamilikiwa na National Housing. Sasa kama mmepewa mkataba kwamba ondokeni hapa, tunataka tubomoe nyumba hizi ili tuweze kujenga upya, wewe unakwenda unaandamana, unakataa. Kama ujenzi wa nyumba ni rahisi, sikajenge ya kwako ili usumbuliwe. Kwa wale nao waliotaka kuandamana kupinga pia masuala ya National Housing, na wao nawaonya. Lakini wapo wengine pia ambao walipinga pinga pia kuhusiana na maendelezo ya DDC, na wao tumewapatia miezi michache. Sasa na wao muda ufike, alafu waanze pia kuleta Kiswahili kwamba hawataki pale kuondoka. Hatuwezi kuendesha nchi ambayo kila mahali imejaa mambo yanaita migomo, migomo, migomo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nimeamua niwaite kwa dhati kabisa kwamba hawa ambao wamepanga kufanya hayo wajue kabisa kwamba wala hawataiona polisi kwa haraka haraka ikiwa inawatafuta wao. Lakini zaidi, vijana wote ambao wana lengo la kufahamu masuala ya msingi waje hata kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nitawapokea, nitawaelekeza, nitawapitisha kwenye documents mbalimbali namna Tanzania itakavyofaidika. Kwa mfano, namna tu mojawapo Tanzania itakavyo leo hii, ndugu zangu, bandari yetu ina mambo mbalimbali ambayo yanahitaji maboresho. Lakini pia serikali ikiamua kufanya biashara yenyewe, kuna wakati mwingi imeprove pia failure. Na ndio maana wanatafutwa wabia ambao wako serious. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii nyinyi jiulizeni swali moja dogo sana. Leo tuna bandari wenzetu wa Mombasa wana bandari kule. Ukienda huku South Africa huku chini huku nako kuna bandari. Maana yake ni kwamba zile bandari zikiperform automatically zinaiua kabisa bandari ya Dar es Salaam. Kwa sababu bandari ya pale South Africa chini huku, maana yake ni kwamba ikiperform vizuri itakuwa ndio soko la landlocked countries ambazo zinakaribiana na South Africa. Wenzetu wa Mombasa wakifanya vizuri, maana yake itakuwa ndio soko kubwa na landlocked countries ambazo zinakaribiana na Kenya, kama ukienda kama kuanzia Uganda na baadhi ya nchi zingine. Na kwa mantikio Tanzania tutakuwa na bandari ambayo haifanyi kazi na kuingiza kabisa fedha. Sasa Mheshimiwa Rais anapotaka kufanya maboresho makubwa, watu nainuka na kusema rais anaiuza nchi. Sijui ni tabia gani hii. Kwa hiyo mimi niombe sana Watanzania kwamba tuzungumze with the fact, tuache kudakia vitu, tuzungumze vitu kwa facts, tuzungumze vitu kwa hoja. Watu nikiwauliza tu, hebu nielezeni yale makubaliano ya kwanza yalikuwa na ibara ngapi? Sijui kama watakuwa na majawabu. Jambo la pili, unadhani wamekubaliana katika mambo gani? Sidhani kama watakuwa na majawabu.
Lakini jambo la tatu, ni mamlaka gani iliyoonesha mkataba ili msimamie kama nyaraka thabiti au nyaraka authentic document? Sidhani kama watu watasema. Sasa kama hujaelewa, ni muda mwafaka, ni bora ukawa na tamaa ya kujua kuliko tamaa ya kusema unaandamana. Lakini kwa nini watu walioko mapangoni nao wanaibuka? Subirini ndugu zangu waandishi wa habari, mtayafahamu mambo mengi. Na mtu aliyefaidika kwa miaka mingi anaponyang'anywa tonge ili lile tonge liweze kunufaisha Watanzania wengi, hawezi kunyamaza, atapiga kelele tu. Msichukue kelele za wanufaika hao mkazifanya ndio kelele za Watanzania kupinga uamuzi unaofikiwa sasa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimeona niwaite ili nije niwaeleze kwamba muda sio mrefu, na nadhani kati ya Jumamosi ya wiki hili tutakuwa na vyombo vya habari tukiwaeleza Watanzania bila kuchoka kuhusu manufaa yote na kuhusu hali iliyopo sasa, wafaidikaji wa hali iliyokuwepo leo na namna Tanzania itakapofaidika kesho. Masuala yote yanayohusiana na masuala haya yameandikwa hapa na hakuna mtu yoyote yule ambaye anakusudia kuiuza hiyo nchi kama ambavyo watu wamesema. Mgawanyo tarajiwa majukumu kati ya TPA na sekta binafsi, watu wanasema sasa itakuwa ni miaka 100. Sio kweli. Wengine wanasema sasa TPA itakuwa haina mamlaka kabisa. Sio kweli. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeiteua TPA kuwa ndio msimamizi katika huu mkataba, na serikali ya Dubai imemteua DP World kuwa ndio naye msimamizi kwa niaba ya serikali ya Dubai. Kwa hiyo TPA iko pale pale na DP World iko pale pale. Manake wote wawili hao wana coexist katika ufanyaji wa shughuli kwa ujumla, na wote lazima tuone mfumo. Kama tumeingiza shilingi 2000, manake mfumo huo utasoma kwenye nchi nzima. Leo niambieni hiyo mifumo inasomana wapi? Kwa hiyo manake ni kwamba kama tumeingiza shilingi 3000, hicho kitu chote kipo, na hii mikataba ndio pia iliyotumika mpaka kwenye bomba la mafuta. Imetumika kwa namna hiyo hiyo. Sasa kwa nini leo makelele yamekuwa ni mengi mpaka wengine wanaingiza hadi ukabila na kutaja Zanzibari na vitu vingine vya namna hiyo? Dhambi hiyo tukianza kuitenda tujue kabisa hatutafika mahali ambapo ni sahihi na mahali ambapo ni salama. Kwa hiyo waandishi wa habari, leo ishu yangu kubwa ipo kwa wale wanaotaka kufanya maandamano. Na kwa mantiki hiyo, knowledge hizi kuhusiana na masuala mengineyo ya bandari nimeyazungumza kwa ufupi sana, lakini kati ya Jumamosi tutazungumza kwa kirefu sana kuhusiana na masuala haya yote, ili sasa nanyi muweze kuona ya kwamba swala hili ni likoje au swala hili halina tija au swala hili lina tija kwa upana kwa kiasi gani. Lakini naomba niseme nisisitize kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuiuza nchi ya Tanzania na wala hana hiyo hati ya iliyoandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ni hati imeandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan basi sawa, lakini nchi hii ya Tanzania ni ya Watanzania, na mikataba hii sio mkataba wa kwanza katika nchi ya Tanzania. Mikataba hii imekuwa ikiwepo katika kuboresha taifa kwa maslahi mapana wa Tanzania wenyewe. Kwa hiyo nitoe rai, vijana wote watulie, wasome, waelewe, waulize. Sisi tutakuwa tayari kuweza kujibu hoja na kuwafafanulia, na tukiwa na wataalamu. Sasa leo inashangaza kuona kwamba kila mtu anaibuka, swala la bandari analifahamu, swala la uvuvi analifahamu, swala la ujenzi analifahamu, swala la udaktari analifahamu, swala la barabara analifahamu. Huyo ni mtu gani kila kitu anakifahamu? Omba msaada wa wataalamu wa kuelekeze ili uweze kujua na ndio uweze kueneza nchi, uweze kueneza mambo yote kwa Watanzania. Rais amebadilisha mambo mengi, amerahisisha mambo mengi, na sasa anaendelea tena kuboresha. Sasa how comes wema wake leo unageuka kuwa msumari, wema wake leo unabadilika kuwa msimeno, wema wake leo unabadilika kuwa mwiba? Naomba nitoe rai tu hilo kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajakusudia kuyafanya hayo, na sisi tutawaelimisha Watanzania wenzetu kwa kueleza vizuri mambo yote na nani ambayo tunadhani na nini ambacho tunadhani kikifanyika zaidi basi Watanzania watapata faida.